Ya leo inaanza katika jiji la Lagos. Jiji hili lipo huko jijini Nigeria. Hapo kulikuwepo kuna marafiki wawili ambao walikuwepo wameshibana sana yani. Walikuwepo wanapendana, yani hadi muda wa kucheza wanacheza wote. Rafiki wa kiume anaitwa Kelvin na rafiki wa kike anaitwa Keti. Ilifika kipindi yani hadi muda wa kula walikuwepo hawezi kila mtu akala peke yake peke yake. Basi walikuwepo wanakusanyika na kula kwa pamoja. Haya pale. Hasa alikuwepo anampeleka Keti, alikuwa anampeleka Kelvin hadi kwa mama yake, na mama yake anaitwa Mrs. DK. Yani kiukweli Mrs. DK alikuwa anampenda kijana Kelvin kwa sababu alikuwa best friend wa mwanae. Basi walikuwa wanakula kwa pamoja pale na michezo ikiendelea. Basi ngonjera nyingi sana ziliendelea wakati wa wao kula. Ah, mama, yani huyu Kelvin anapenda sana kunichokoza yani. Basi pale Mrs. DK alikuwa anafurahi sana yani kwa sababu alikuwa anaona kijana wake Kate alikuwa ana furaha sana na alikuwa ana enjoy sana yani kuwa na urafiki wa karibu na kijana Kelvin. Basi Mrs. DK alikuwa hana cha kusema tu, ni kufurahi pamoja yao na kuwapa usia hapa na pale ili mradi wawe na furaha zaidi pale. Hasa bwana kijana Kelvin alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi yani. Yani alikuwa ni mtu wa kukimbia jogging kila siku ya asubuhi. Hasa leo bwana, katika makimbizi yake ya jogging, katika kukimbia kwake akakutana na msichana ambaye anaitwa Jasmine. Msichana huyu alikuwa amedondoka njiani na yeye katika kukimbia kimbia kwake akadondoka. Ndipo kwa sababu Kelvin alikuwa ni kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ana roho nzuri, akaamua kumsaidia bibie Jasmine. Akamsaidia pale na kumuinua hadi juu, akamuuliza, vipi, ulinishtua sana, mbona umedondoka katika hali hii? Da, mwenyewe nashindwa kuelewa, nilivyofika hapa kidogo tu nikadondoka. Oh, basi siku nyingine itabidi uwe makini katika mazingira kama haya, itabidi usikimbie tu hivyo hivyo. Basi pale ukaribu ukawa baina ya Jasmine na Kelvin. Ndipo Jasmine akaamua kumuuliza ya kuwa, vipi wewe unakaa mitaa hii? Akanambia ndiyo, mimi nakaa hapo nyuma tu. Basi Jasmine naye akamwambia kuwa mimi natokea naye mitaa hii. Kelvin akamwambia, mbona sura yako sijawahi kuiona kabla ya? Jasmine akamwambia, ah, ni miezi mitatu tu nyuma ndipo nimekuja hapa. Ah, basi Kelvin kusikia vile akamwambia, basi sawa, kama hutojali tunaweza tukawa marafiki. Ndiyo, usijali, unaweza ukawa rafiki yangu kwa sasa. Basi wakapeana mikono pale na kuelekezana kabisa majumbani ili mradi wapate kuendelea na mambo mengine pale. Basi Jasmine alinogewa sana na yule kijana Kelvin kwa sababu alikuwepo ni kijana mcheshi sana pale. Sasa bwana, siku chache baadaye Kate alikuwepo na mama yake Mrs. DK, na leo hapa Mrs. DK alikuwepo amepigiwa na mme wake. Mme wake alikuwepo anakaa huko Ufaransa. Basi alikuwepo anaongea naye pale maneno kibao. Mwisho wa siku mme wake akamwambia kuwa nimekumisi sana mke wangu Mrs. DK, hivyo nilikuwepo na kuomba uje kati ya kesho au kesho kutwa. Basi Mrs. DK aliongea naye sana pale na kumwambia basi nitawasili. Mwisho wa siku akamwambia hapa nipo na mtoto wako, hebu ongea naye hata kidogo. Basi akampa pale mtoto wake Kate na kuanza kuongea naye. He baba, yani hujanipigia muda mrefu sana, yani unafanya kazi ya kumpigia mama tu. Akasema, ho, huyo si ndio mke wangu sasa, unataka nisimpigie mke wangu? Akasema sawa, usiwaze, mimi naendelea vizuri huku, lakini chuo sijaendelea sana kwa sababu najua tena masomo yalikatishwa. Oh, yalikatishwa kwa sababu gani mwanangu? Ah, basi pale mama yake Mrs. DK akawa anamwambia, wewe hebu mwambie vitu vya maana bwana, mwambie akutumie hela, unamwambia vitu gani hivyo akati mazingira ya chuo yote mimi nayastendia huku. Ah, basi pale akaendelea pale Keti kuongea na baba yake. Nilikuwa nakwambia tu basi mama akija huko asikae sana kwa sababu mimi huko nitakuwa bored peke yangu. Basi pale pale baada ya dakika kidogo pale akamwambia basi mpe mama yako niongee naye. Basi akampa mama yake pale, akamwambia he, unaniambia unasemaje mume wangu? Kijana hapo analaumu sana kuhusu mazingira ya chuoni. Vipi hayashughulikii? Na yashughulikia bwana. Tuongee mambo mengine bwana. Wewe unamjua tena mambo yake kuzingua zingua. Haya, vipi sasa unakuja lini? Nitakuja kesho au kesho kutwa. Basi walikuwa wanapendana sana familia hii yani. Yani sasa bwana, siku chache baadaye bwana, kabla ya safari ya Mrs. DK, siku huu alikuwa amekaa Keti na mama yake. Sasa katika kukaa bwana, kijana Kelvin hiyo siku alikuwa anaongea na mama yake, na mama yake akamwambia kuwa ampigie nani, Mrs. DK. Haya bwana.
Sasa bwana, siku chache baadaye bibie Jasmine alikuwepo katika makimbizi yake tena, lakini kufika sehemu ile ile ya mara ya kwanza akaamua kukaa na kuanza kumsubiri Kelvin, lakini Kelvin hakutokea kwa muda mrefu sana. Basi akaanza kuangaza macho huku na kule ili mradi amtafute kijana Kelvin. Ndipo kwa mbali Kelvin akaonekana anakuja mitaa ile. Basi Jasmine akaanza kujiwekaweka fresh pale ili mradi Kelvin akija amuone yuko sawa. Basi Kelvin akafika hadi mitaa ile, akaanza kuwaambia kuwa vipi, ulikuwa unanisubiri mimi? Hakuna, mimi nilichoka choka tu, kwa hiyo nikaamua nipumzike maeneo haya. Basi pale wakajuana sana pale, kwa sababu urafiki wao ukazidi kuwa wa karibu. Ndipo dakika za mwisho bibia Jasmine akaamua kuchukua namba za mwamba Kelvin, kwa sababu Kelvin alikuwepo ni mtu mmoja ambaye yuko pisi sana. Basi akaamua bila hiana kumpatia namba zake. Basi pale akamwandikia, mwisho wa siku akampa na pale namba zake na kumpatia. Hasa huku bwana Keti alikuwepo anamsubiri mwamba Kelvin, lakini siku hiyo Kelvin alichelewa sana. Mwisho wa siku Kelvin aliwasili. Basi wakaanza kupiga story pale Kelvin na Keti. Katika story zilivyokuwa zinaendelea, akamwambia ya kuwa mwenzako nimekutana na rafiki mpya huko. Umekutana naye wapi? Katika makimbizi yangu tu ya jogging. Kumbe anaitwa nani? Anaitwa Jasmine. Na muda huo huo simu ikaingia. Anayepiga ni nani? Ni Jasmine. Basi akaanza kuongea naye pale, vipi, umefika nyumbani? Nimefika. Na wewe umefika? Basi utanipigia baadaye. Basi pale pale akakata simu, akamwambia rafiki yenyewe ndio huyo alionipigia sasa hivi, anaitwa Jasmine, ni rafiki yangu. Basi Keti kusikia vile alikopo kidogo kama ana mashaka mashaka hivi, lakini hakutaka kuhoji sana, akaanza pale kuendelea tu na mambo yake. Basi pale mwamba Kelvin akamtoa shaka ya kuwa huyu ni rafiki yangu tu, sio girlfriend wangu. Haya pale sasa
Na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel ya E7flix kama mara yako ya kwanza, na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe na tutazame movie yetu hii mwanzo hadi mwisho ili tupate kuenjoy na tamthilia kadhaa zinazokuja. Haya bwana, siku nyingine.
Katika mazingira yao ya kuplay game, simu ikaita tena. Simu hiyo ilivyoita ni Jasmine alikuwa anapiga. Jasmine akaanza kumwambia, hey, vipi leo sijakuona katika kukimbia kimbia? Ndiyo, leo nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo sikutaka kukimbia. Keti akawa anasikiliza tu maneno yao, lakini akamwambia ya kuwa kesho nitakimbia. Basi nitakusubiri ile sehemu ile ile. Akamwambia basi sawa, usijali. Basi pale pale simu ikakata. Keti akamwambia, huyu Jasmine alikuwa ananiulizia kuhusu mambo ya kukimbia, tuendelee na game. Basi pale wakaendelea pale na kucheza game pale. He, wewe usifanye hivyo, mbona unapitisha hivi? Sasa bwana, kufika mida ya usiku, Keti akawa kichwa kinamwaka moto. Yaani hapa ndo tunamaanisha ya kuwa Keti anampenda kijana Kelvin, lakini hajamwambia. Sasa kusikia vile Kelvin ana ukaribu sana na Jasmine, Keti akawa anaumia moyoni. Keti akawa anajiongelea, tuna miaka 3 sasa katika urafiki wangu, lakini hajawahi kuniambia kabisa yani kama neno nakupenda. Basi subiri nitamwambia hata mimi. Basi pale pale akachukua simu na kumpigia Kelvin, lakini simu ilikuwa inatumika tu. Hadi dakika za mwisho bwana akaona kama inatumika kiasi hiki, sijui hata itakuwaje tu bailai. Yani muda wote simu yake inatumika. Sasa bwana, kufika kesho bwana, bibie Keti alishindwa kabisa kuvumilia, akatoka pale na kuanza kumsubiri mwamba Kelvin pale, akawa anamsubiri tu. Basi pale Kelvin alipofika akamkuta pale bibie Keti, akamuuliza, he, vipi, mbona umevaa mavazi kama hayo? Akasema, na mimi leo nataka nikimbie na wewe. Oh, unataka ukimbie na mimi? Una uhakika unachokiongea? Ndiyo. Ajabu, kwa sababu siku zote nilikuwa nakulazimisha sana tukimbie pamoja, lakini ulikuwa unakataa. Kwa nini leo umekubali hivi kawaida? Akasema, si nimetaka tu nikimbie. Lakini unataka kukimbia na ndala hizo? Akasema ndiyo, ndala hizi kwani hazifai? Wenzako wote wanakimbia na raba, sasa unakimbiaje na ndala? Akasema, mimi ndo nataka nikimbie hivi hivi. Basi pale pale, kwa sababu Keti alikuwa anajitetea sana, basi mwamba Kelvin hakuwa na hiana, akaamua tu akimbie naye. Basi akamchukua pale na kuanza kukimbia pale. Hasa kukimbia bwana, ikafika kipindi wakakutana bwana ile sehemu ambapo anakutanaga Jasmine. Akafika hadi pale, basi Jasmine kumuona akampokea pale na kuanza kuongea naye. Vipi, naona leo umekuja na mgeni.
Huyu ni best friend wangu. Basi bibie Jasmine akataka kumpa mkono Kate, lakini Kate hakupokea kabisa yani ule mkono. Basi pale pale ndipo wakamtambulisha huyu hapa anaitwa Kate na huyu hapa anaitwa Jasmine, na mambo yakaendelea pale. Basi muda huo pale Kate na mwamba Kelvin wakaondoka kwa pamoja pale. Haya pale bibie Jasmine akabaki tu peke yake. Sasa bwana, baada ya kurudi bibie Kate yupo katika mazingira yake ya kuoga, ikaingia simu. Simu hiyo ilikuwa ni ya Kelvin. Kelvin alimwambia ya kuwa hiyo siku inatabidi amtoe out kwenda beach. Kate alifurahi sana, lakini mwisho wa siku Kelvin akamwambia ya kuwa Jasmine ndiyo aliyeomba tutoke kwenda beach, vipi tunaweza tukaongozana kwa pamoja? Basi Kelvin hakuwa na shida, akamwambia kuwa tunaongozana tu kwa pamoja, akambembeleza sana pale. Mwisho wa siku bibie Kate akakubali, akamwambia basi tutaenda. Asa bwana, siku ikawadia, wakaenda zao beach. Walivyoenda bwana beach, urafiki wa Jasmine na Kelvin ulikuwepo wa karibu sana yani, hadi Kelvin alikuwa anamsahau bibie Kate kama ni rafiki yake wa karibu sana yani. Hasa kuwa Kate anampenda Kelvin na hakumwambia, basi Kate alibaki tu kuumia moyoni kuona ukaribu baina ya Jasmine na Kelvin. Ilafika stage hadi Kate alikuwa analia kabisa yani, kwa sababu ya urafiki uliokuwa baina ya Jasmine na Kelvin. Hasa baada ya muda mwingi sana kumuona kuwa mwamba Kelvin anamsahau Kate, akaamua kuondoka pale. Ile kuondoka pale, akashangaa pale basi muda wa kuondoka ulipofika, walivyorudi nyumbani, kizaazaa kikaanza. Kizaazaa hiki bwana kilianza bwana pale. Pale pale Jasmine anasema ya kuwa pale pale bibie Kate anasema ya kuwa wewe kumbe ulikuja hapa kunizalilisha. Ah, sijaja hapa kukuzalilisha. Kwa nini unasema hivyo? Wewe umekuja hapa kunizalilisha, yaani umekuja hapa kunileta kwa mtu wako afu unasema hivi. Akasema hamna bwana, yule sio mtu wangu, yule ni rafiki yangu tu wa kawaida. Rafiki yako? Rafiki yako kivipi? Kwani mimi sijaona mlivyokuwa mnafanya vile, afu unasema kuwa ni rafiki yako? Akasema hamna bwana, yule ni rafiki yangu tu. Basi pale pale Kate alikuwa ni mkali sana, mwisho wa siku akaamua kumfukuza kabisa yani. Akaambia mtoka bwana, kumbe ulikuja kunizalilisha. Basi pale Kelvin hakuelewa kwa sababu gani rafiki yake amekuwa na jealous sana. Kelvin akaamua tu kutoka pale. Hasa siku ya pili yake, basi Kelvin kwa sababu Kate alikuwa ni rafiki yake wa karibu, akaamua kumfuata na kuja kumuomba msamaha. Lakini bibie Kate alivyotoka akamwambia, yeye ni wewe, sitaki unisumbue na kuomba uondoke hapa. Ah, basi Kelvin alimuomba sana msamaha, lakini bibie Kate alikuwepo anamkataa kabisa na kumwambia ya kuwa aondoke. Basi ukaribu wa Kelvin na Jasmine ulikuwepo mkubwa sana hadi ikafika stage akawa anamleta nyumbani kwake bibie Jasmine. Hapa ni kwangu, vipi umepaona? Ah, ndiyo nimepaona. Sasa bwana, muda wa kumtoa bibie Jasmine hapa, mwamba Kate akawa anaona, akasema yaani huyu imefika stage kuwa anamleta Jasmine hadi hapa nyumbani. Basi akaanza kuongea peke yake tu moyoni, alafu mimi alinidanganya kuwa sio mtu wake. Basi pale pale akaamua kumpigia simu rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Bisola. Akampigia simu pale Bisola, akamwambia Bisola, rafiki yangu, naomba uje. Ah, unataka nije? Eh. Basi pale pale baada kabla kuchelewa, Bisola akaja pale nyumbani kwa bibie Kate. Alivyofika hadi pale akaanza kuongea naye pale Bisola, akaanza kumwambia pale Kate, vipi, naona umeniita, kuna shida gani? Da, kiukweli mimi na rafiki yangu wa karibu kwa sasa hatuelewani. Una maana Kelvin? Ndiyo. Imekuwaje? Ah, kiukweli hatuelewani. Kuna msichana mmoja hivi anaitwa Jasmine, yupo naye karibu sana pale. Sasa mimi na yeye ndio maana tunaona hatuelewani. Yaani mimi anadanganya kuwa sio girlfriend wake, lakini ninapomuona kama girlfriend wake, basi pale pale Bisola alimwambia kuwa wewe una wivu na wewe inaonekana kuwa unampenda Kelvin na haujamwambia. Akasema kweli inaonyesha hivyo eh? Kwani ushawahi kumwambia kama Kelvin unampenda? Sijawahi kabisa. Basi inatabidi umwambie kwa sababu hujamwambia, ndio maana mwenzio anafanya vitu kama hivyo. Basi pale pale baada ya kusikia kitu kama kile, basi pale pale bibie Kate akabaki tu kukaa na kuongea ongea zake. Haya bwana.
Sasa siku chache baadaye bwana, hiyo siku bibi Jasmine alitoka kumsalimia Kev. Asa bwana alivyokuwa anatoka akakutana na Keti. Keti akaanza kumwambia, "Hebu nipishe, nataka nipite." Ho, Jasmine, mbona siku hizi umekuwa hivyo? Kwani haujui ulichokifanya? Bwana pisha, mimi nataka nipite. Basi pale bibi Jasmine akawa anashindwa kuelewa. Dakika za mwisho ananiambia kuwa kuna siku Kelvin aliniambia kuwa wewe ni rafiki yake wa karibu na mimi nataka na wewe uwe rafiki yangu wa karibu, lakini Jasmine alikataa na anamwambia tu naomba kwanza upishe hapo nipite. Basi mwisho wa siku akapisha na akapita. Asa bwana, ilifika usiku bwana, mwamba Kelvin na Jasmine wakawa wanaongea, yani urafiki wao ulikuwepo wa karibu sana yani hadi ule muda walikuwa wanatumia kuongea na Keti alikuwa anaongea na Jasmine, yani alishindwa kabisa yani hata kuelewa. Asa hiyo siku bwana, msichana Keti akamfuata pale mwamba Jasmine, akamfuata pale mwamba Kelvin na kuanza kumwambia, ulikuwa unaishi sana katika nyumba hii ya mzee wangu bila ya kulipa hela ya kodi. Kuanzia sasa hivi inatabidi ulipe hela ya kodi. Basi pale pale Kelvin akashangaa, kitu hiko chote unaamua kwa sababu ya wivu tu? Akaambia hapana, hii nyumba ni ya baba yangu, kwa hiyo sasa hivi inatabidi ulipe hela ya kodi. Basi pale pale mwamba Kelvin alielewa kuwa bibie Keti ana wivu sana na yeye, ndio maana anafanya mambo yote haya. Basi akamwambia inatabidi ulipe kodi na mwezi unakuja naanza kukuhesabia hela zako. Ilipofika sasa asubuhi, mwamba Kelvin akaamua kumgongea bibie Keti, akaanza kuongea naye, mimi kusema kweli nina njaa. Basi pale pale Keti akawa anashangaa, yaani una njaa na unaniambia mimi? Kelvin akawa anamwambia kuwa kwa sababu gani sasa unafanya vitu kama hivyo siku hizi? Siku zote ulikuwepo nikiwa na njaa na kuja kwako na nakula, na ulikuwa unanihesabia katika vyakula, lakini nashangaa sasa hivi haunihesabii kabisa. Akasema wewe si unaishi kivyako? Akamwambia Kelvin, akamwambia ya kuwa hivyo yote mimi nishajua, ni kwa sababu tu una wivu na mimi, yani hutaki mimi niwe na urafiki wa karibu kabisa na Jasmine. Hivi ni kwa nini? Akasema maswali hayo usiniulize mimi. Mwisho wa siku, kwa sababu kijana Kelvin alikuwepo na hasira sana, akaamua aondoke na kumwacha Keti tu pale anaongea. Yani ananiambia kabisa eti mimi ni mwanaume wa shoka, alafu mwanaume wa shoka anakuja kuomba chakula kwangu. Aya bwana. Sasa siku chache baadaye bibi Jasmine alikuwepo anakuja hapa kumsalimia mwamba Kelvin. Sasa bwana, baada ya kufika getini, mlinzi akamzuia akamwambia kuwa bibie Keti amenikataza kuwa mtu yeyote ndani ya nyumba hii asiingie. Basi mtafaruku mkubwa sana ulitokea pale baina ya Jasmine na mlinzi. Ndipo pale pale kijana Kelvin akatokea akamwambia, hemu mfungulie, kwani anavyoonekana huyu ni kama mwizi? Hapana, ila mimi nimepewa maagizo ya kuwa haitakiwi mtu yeyote kuingia bila ya ridhaa ya Keti. Basi mwamba Kelvin akaamua kumwita Keti, we Keti, Keti, na kuomba uje. Basi pale pale Keti akaja pale akaanza kumwambia naye, vipi, ni kitu gani unafanya? Hemu mwambie mlinzi amfungulie mapema sana Jasmine aingie. Hapana, siwezi nikaruhusu mtu mwingine yeyote kuingia ndani ya nyumba hii. Ni kwa sababu gani? Inawezekana akawa mwizi. Sasa mwizi anakuwa mwizi kivipi? Kwani anavyoonekana ni mwizi huyu? Hapana, ile siku ya mwisho kuingia humu lipstick yangu iliibiwa. Yaani wewe lipstick yako umeweka chumbani kwako. Sasa unavyoona huyu hapa anawezaje akaingia hadi chumbani kwako? Mimi sijui, lakini ninavyojua mimi anaweza akawa mwizi. Basi pale pale Kelvin akamwambia, hemu mruhusu afungue. Akasema nitamruhusu lakini hadi ni msachi. Basi pale pale akampa pale mkoba wake akaanza kumsachi. Mwisho wa siku hakuwa na neno, akaamua tu kumruhusu kuingia. Basi pale pale akamruhusu hadi akaingia hadi ndani pale. Aya pale. Sasa bwana, siku chache baadaye bwana, Bibie Jasmine alikuwa anakuja tena pale kwa mwamba Kelvin. Lakini siku ya leo alikuwa amemletea chakula. Asa bibie Keti kumuona kuwa Jasmine amemletea chakula bibie Keti, mwamba Kelvin akaamua kusema subiri nifanye kitu hapa. Basi pale bibie Jasmine akamkuta Kelvin na kumpatia chakula chake pale. Wakati anakula bibie Keti akatokea pale pale na kuanza kusema mbona kama humu ndani kuna harufu fulani hivi ambayo siielewi.
Iko chakula kinanuka, iko chakula kapika nani? Basi pale pale Jasmine akasema hiki chakula nimepika mimi. Na kuomba Kelvin, iko chakula usikile, kinanuka sana. Basi pale pale Kelvin akawa anamshangaa Jasmine, nini kitu gani anachoongea huyo? Mimi hata sijui kitu gani anachoongea, lakini kiukweli inaonekana ana wivu tu. Basi pale pale bibie Keti akaondoka. Ndipo pale pale lakini mwamba Kelvin akashindwa kukila kile chakula kabisa, yani kwa sababu ya yale maneno alikuwa anaongea pale bibie Keti. Basi wakati amerudi pale akaanza kuongea naye pale, rafiki yangu Bisola, yani leo si ndo nimemkuta bwana Jasmine amemletea chakula, ndipo nikaingia katika ile nyumba kabisa. Nilivyoingia bwana, nikaanza kumfanyia kitendo kimoja iko, yani iko kitendo bwana hatakuja kukisahau. Si ndipo nikaanza kusema kile chakula kinanuka, na hisi sijui kile chakula kama atakila, yani nahisi hatokila kabisa yani. Basi rafiki yake Bisola alibaki tu kumpongeza kwa sababu anasema maamuzi hayo ni mazuri sana. Sasa bwana, mida ya baadaye bwana mwamba Kelvin ametoka kutapika. Umetapika? Ni kwa nini akati kile chakula haukukila? Mimi sikutapika kwa sababu ya kile chakula, nilitapika kwa sababu ya bibie Keti, yale maneno yake yalinichefua sana hadi nikabaki kutapika. Basi akashindwa kuelewa pale. Aya bwana, asa bwana, siku chache baadaye mwamba Jasmine alikuwa anatoka nyumbani kwa Kelvin. Ile kutoka sasa, wakati yupo nje, Keti akawaona bwana, akasema msubiri kwanza, kuna kitu nifanye hapa. Akaingia ndani, akachukua ndoo la maji akamwagia, akasema muone wewe unanimwagia maji kwa sababu gani? Kani haujui mimi ningetaka kumwaga maji nyumbani kwangu hadi nianze kuuliza nyinyi mtoke hapo. Akasema wewe, yani wewe unanichukuliaje mimi kama unaniweza? Toka kwanza huku nje huku tuanze kuongea. Tuanze kuongea vizuri. Uongee na nani? Muone kwanza, unajifanya una nguvu alafu hauna, utajua we mwenyewe, mimi sijui chochote kuhusu hiko. Basi pale pale mwamba Jasmine alikuwa amekasirika sana, basi ndo akampeleka hadi ndani pale Kelvin na kuanza kumfuta na kumwambia kuwa naomba bwana uwe bwana mstahimilivu, kwa sababu si unajua tena yule rafiki yangu ana wivu wivu sana na mimi. Basi pale pale bibi Jasmine alikuwa ana chuki tu. Asa bwana, la kushangaza leo Jasmine alikuwa anapokea simu. Simu hiyo alikuwa anaipokea, alikuwa anamwambia kuwa nipo katika majukumu yangu ya kikazi, siku za karibuni nitarudi kwako, nipo huku kikazi, kwani si nilikwambia, naomba uwe mvumilivu na mimi. Yani mazungumzo ya Jasmine yanaonyesha ya kuwa kama huko alipotoka alimwacha mtu ambaye ni mtu wake wa karibu, inamaanisha inaonekana ya kuwa huyo aliyemwacha huko alikuwa ni mpenzi wake, lakini mimi na wewe hatujajua. Lakini maongezi yao ndio yalikuwa ni kama hivyo kuwa yeye yupo katika mission, mission yake ikiisha basi ataendelea na majukumu yake ya kawaida. Sasa bwana, leo usiku huku mwamba Keti alikuwepo amenini kabisa, alimuona bibie Jasmine wakati anaingia, lakini hakumuona wakati wa kutoka. Sasa akawa haelewi, ndipo akaamua kumpigia mlinzi wake wa getini na kumwambia kuwa hii hivi huyo Jasmine alitoka kweli ndani ya nyumba hiyo? Hakujatoka. Basi Keti akabaki kuwa na wivu pale, yani inamaanisha siku hizi analala kabisa humu ndani ya nyumba hii. Basi subiri, mimi nitajua nini cha kufanya. Basi pale pale usiku ule akatoka pale bibie Keti na akasema subiri, faida yake wale ili maji ni wakomoe. Akaenda akazima maji, akazima maji afu akarudi zake kulala. Sasa bwana, tukio lile lililomkosi ni bibie Jasmine. Jasmine ile kila kuwasha maji, maji hayatoki, kila akiwasha maji, maji hayatoki. Akaamua amwite Kelvin. Kelvin, nakuomba huyu moja. Kelvin akatokea hadi pale, akaanza kumwambia ya kuwa nimejitahidi sana kuwasha maji lakini maji hayatoki. Maji hayatoki kweli? Msubiri basi nikamgongee Keti ili mradi apate kuwasha maji. Basi pale pale akaenda kumgongea hadi Keti, akawa anamgongea Keti, nakuomba uwashe maji, mbona umezima maji? Keti akawa anamlaumu tu, yaani wewe, yaani umeniamsha mimi katika usingizi wangu, nilikuwa naota vitu vikubwa kabisa, yaani kuhusu tu swala la maji, mimi sijui kuhusu maji na naomba usinisumbue sana. Basi pale pale bibie Keti akarudi ndani pale na kulala. Asubuhi sasa pale rafiki yake Bisola akafika, ndipo akaanza kumhadisia, unajua jana niliwafanyia vurugu kubwa sana. Vurugu gani hilo rafiki yangu? Yani niliwazimia maji eti dakika za mwisho Kelvin akanifuata akaniambia eti nimfungulie maji. Unadhani nilimfungulia? Sikumfungulia kabisa yani. Sasa dakika chache baadaye bwana akatokea pale mwamba Kelvin na kuanza kuongea naye. Akasema nina shida kuongea na wewe peke yako na kuomba Bisola utupishe. Basi Bisola akatoka pale, ndipo Kelvin akaanza kuongea naye.
Kusema kweli ulikuwepo rafiki yangu wa karibu sana, lakini nashangaa kwa sababu gani sasa hivi umeamua kuwa adui yangu namba moja. Kwa sababu gani umeamua kufanya hivyo? Lakini anyway, hivyo kitu vyote unafanya ni kwa sababu ya wivu, lakini mimi sielewi unanionea wivu kwa sababu gani, ili hali mimi na wewe ni marafiki wa karibu. Pale pale dakika za mwisho mwamba Kelvin akaondoka. Sasa ile kuondoka, bibie Kate akaamua aingie ndani pale. Kuingia ndani ndipo akaanza kujifikiria mwenyewe, inamaanisha mimi nina wivu sana na Kate na Kelvin. Pale pale sasa rafiki yake Bisola alivyokuja akaanza kumuuliza, hivi mimi nina wivu sana na Kelvin? Rafiki yake Bisola akamjibu ya kuwa wivu unao, unamuonea wivu sana Kelvin. Basi bibie Kate maneno yale yalimchanganya sana na kusema kumbe mimi mambo yote ninayofanya kwa sababu ya wivu. Ni kwa sababu ya wivu. Akasema basi sawa, nitajaribu kujirekebisha, itakuwa vizuri kama ukijirekebisha. Aya bwana, siku chache bwana baadaye bibie Kate akaamua bwana kujirekebisha, na siku hii bwana, wakati mwamba Kelvin amekaa, Kate akaamua amfuate kijana Kelvin, akamfuata pale na kuanza kumwambia kuwa da, samani sana, nilikuwepo na kufanyia vitu kama vile, nilikuwepo sijajua kwa sababu gani, lakini nilikuwepo naomba unisamee. Lakini Kelvin akamsamehe pale kwa sababu ni rafiki yake wa karibu, na kumsamehe sasa kijana Kate akataka kumwambia ukweli ya kuwa anampenda, lakini kabla ya kumwambia bibie Jasmine akatokea ndani ya nyumba yake. Ndipo Kate akasema ya kuwa basi naomba niwapishe, naomba niondoke. Basi Kate akaondoka, lakini Kelvin akuelewa bibie Kate ni kitu gani anachotaka kumwambia, akuelewa kabisa. Aya bwana, sasa siku chache baadaye uhusiano uliendelea baina ya Jasmine na Kelvin. Hasa siku hiyo bwana, wakati wamekaa, vurugu likatokea. Mwamba Kelvin alikuwa ameshika simu ya Jasmine na kuona kuwa kumbe bibie Jasmine alikuwa na mwanaume mwingine huko alipotoka. Ndipo akaanza kumwambia, kumbe siku zote unanidanganya mimi, upo peke yako, kumbe uko na mwanaume na kuomba uondoke. Basi pale pale akamfukuza bibie Jasmine na mahusiano yao yakakatishwa pale. Ndipo baadaye usiku wakati wa kulala akawa anamfikiria sana Kate. Ah, nilikuwa nimemwacha Kate kwa muda mrefu, lakini kumbe Kate ndio mtu wangu wa sahihi. Ah, basi akawa haelewi. Sasa bwana, siku zilivyo siku yake bwana, kesho asubuhi akaamua amfuate Kate hadi nyumbani kwao, akamfuata na kumuomba msamaha, na kuomba sana unisamee Kate, sikuelewa ni kitu gani ninachokifanya, na kuomba sana unisamee. Basi pale pale bibie Kate akamsamee na akamweleza ukweli ya kuwa anampenda. Basi kuanza siku ile Kate na Kelvin wakawa wapenzi rasmi. Pale pale rafiki yake Bisola alipokuja akasema, yani nyinyi mlikuwepo maadui ghafla tu, kulikuwepo kuna drama nyingi sana zinachezeka, lakini leo mmeamua kukubaliana. Haya bwana, mimi sina shida. Basi pale wakaendelea pale na furaha nyingi, na urafiki wao na upenzi wao ukarudi kama zamani. Sasa bwana, siku chache baadaye Mrs. DK ambaye ni mama yake na Kate akawajia pale na kurudi, wakampokea kwa shangwe sana pale. Sasa bwana, wakaambizana ya kuwa inatabidi wamwambie mama, yani Mrs. DK, kuwa wao sasa hivi ni wapenzi. Basi wakamwita pale mama yao, mama yao akakaa pale na kuanza kumwambia, mama, sasa hivi sisi una wapenzi. Ah, basi mama yake Mrs. DK akaanza kusema, ehe, ikiwaje sasa kifano kama nikikataa utasemaje? Da, basi wakakaa tu pale. Mwisho wa siku Mrs. DK hakuwa na iana nao, akakubali na familia pale ikajiunga sana. Bwana, hii ni chaneli yetu ya E7flix, na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Asante sana, shukran na chao. Movie yetu ilikuwa inaitwa Hidden Love.